Fulani mtu lazima achanganyikiwe. Ndio sababu nimemshuti hapa. Sasa yeye kuna vitu amevileta hapa. Ngoja namuuliza mara ya pili, si ndio? Ni kwa nini Simba ifanye vizuri kwenye mashindano ya kimataifa lakini pia kwenye ligi yetu NBC?
Cha kwanza kwenye mashindano ya kimataifa tulishinda kutengeneza misingi mizuri tokea tunaanza ligi, si umeelewa? Ya kimataifa tulishinda kutengeneza misingi mizuri, lakini yote kwa
Ukizungumzia misingi mizuri unamaanisha nini?
misingi mizuri kutokana kwenye hata wachezaji wenyewe walikuwa hawana quality ile ambayo inatakiwa. Alafu vile vile kwenye management uongozi umekuwa na
Kwa hiyo unamaanisha management ya Simba ikusajili watu wachezaji wenye quality.
Hiyo iko wazi.
Ni kama mchezaji upi unahisi hakuwa na quality ya kucheza Simba Sports?
Wengi wao washaondoka. Kwa hiyo sina haina haja ya kuwazungumzia.
Wengi wao kama nani?
Lakini hiyo
Kwa sababu tukiangalia wachezaji waliokuwepo Simba na profile kubwa, ukizungumzia kama mchezaji kama Ahoua yupo Simba?
Hawa yupo.
Hayupo. Kwa nini kaondoka? Na wakati ni mchezaji mwenye profile kubwa, ana quality na kila kitu.
Quality ya wachezaji waliokuwepo na sasa hivi walioingia tofauti, si umeelewa?
Kwa hawa sasa hivi wanaweza wakatufikisha sehemu.
Sasa hivi tunaweza kuchukua kombe la NBC.
Tunaweza tukachukua kombe la NBC.
Tunachukua kwa sasa hivi kwa usajili ulioingia sasa hivi Januari.
Kwenye ligi ya NBC tumesharuzi game ngapi mpaka sasa hivi?
Utofauti wa pointi 3 kati ya sisi na yule mtani wetu.
Kuona hizo pointi tatu zitarudi lini labda?
Tarehe 1.
Tarehe 1 tunarudisha pointi 3.
Tarehe 1 tunachukua pointi 3.
Promise.
Yeah, promise you nakwambia.
Basi hongera, kila la heri.
Asante.